Safi. Kwa kweli nina furaha sana, lakini furaha yangu itatimia endapo hayo yote yaliyozungumzwa na balozi wangu mjomba Mrisho Mpoto, tutakapokuja tukasema tunaenda kutembelea shamba la Wanabahi, basi sote kwa pamoja tuweze kushangilia kwa kuona yale ambayo yanazungumzwa siku ya leo. Mimi nimekaribishwa nitoe salamu kutoka Jatu PLC, lakini pia niweze kushukuru kwa mapokezi makubwa na mapokezi ya kipekee na mapokezi ambayo tunasema sisi kama vijana tuna kila haja ya kuishukuru serikali, lakini pia na kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Bahi. Mama, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya Bahi, mwenyekiti wa halmashauri ya Bahi, mwenyekiti wa chama, madiwani, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, afisa kilimo, maafisa ugani, watendaji, wenye viti kata na vitongoji, katibu tawala, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habarini za saizi. Mimi naitwa Mohamed Issa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC, kampuni ambayo tunasema tumefika hapa mkoa wa Dodoma, tuna mwezi mzima. Sio kwamba leo tunafika ndo siku ya kwanza, hapana. Tuna mwezi mzima. Tulianza Dodoma mjini, tulikuwa tuna maonesho ya kilimo yalikuwa na kauli mbiu wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Tukafanya pale Nyerere Square ndani ya siku 7, lakini pia tulikuwa tunaadhimisha miaka 5 ya kampuni ya Jatu PLC pale hoteli ya Morena na kuonyesha ni namna gani tunafanya shughuli za kilimo, viwanda, masoko na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Tumeanza kulima mikoa mbalimbali, tukasema hii miaka 5 inatosha, ngoja twende tukaone makao makuu, twende tuseme tunataka tuje tushirikiane na serikali, tuwaonyeshe vijana wenzetu nini hasa tunachokifanya na namna gani tunataka kuonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana vipi? Lazima tukae chini, tuanze, tufanye. Tunaanza kwa kiwango kipi? Tukakaa na mama yetu mkuu wa wilaya, tukamweleza sisi tunataka tuanzishe shamba darasa, tuanzishe kilimo cha zao la kimkakati hapa hapa makao makuu. Wapi tunaweza tukapata eneo? Wapi tunaweza tukapokelewa na serikali wakaona kwamba kweli hawa vijana wanataka kufanya, tuwape nafasi. Sasa ndio maana nasema ni mapokezi ya kipekee na ni mapokezi ambayo tumekuwa tukiyatafuta toka tumeanza kufanya shughuli za kilimo. Ni Bahi tumeweza kupokewa kwa namna hii. Asante sana mkuu wa wilaya.
Makofi mengi ya kutosha na vigelegele.
Mimi leo sina mengi. Hapa nina mtihani mmoja mkubwa sana. Dhamana niliyopewa ni kwenda kuhakikisha hizo ekari 1000 zao la alizeti kwa kushirikiana na vijana wenzetu ambao wamekuwa wakilelewa hapa na halmashauri, wanapewa mikopo ya kwenda kuhakikisha wanafanya shughuli za kijasiriamali huko aliko. Ni namna gani kilimo tukipe sasa tija. Kilimo tunajua ndo zao ambalo tunasema ni sekta ambayo ina mchango mkubwa katika serikali, ni sekta ambayo inatoa ajira katika serikali yetu. Viwanda pia vinachagizwa na malighafi zinazotoka kwenye kilimo, lakini pia tuweze kuwa na usalama wa chakula na lishe bora. Tukasema tuanze na zao la alizeti. Kwa mkuu wa wilaya, mimi niseme ninakushukuru tena, nikupe salamu za mkurugenzi mkuu wa Jatu PLC. Yeye ameniambia machache tu, kamwambie mama, nataka nipe eneo, anipe mazingira rafiki, mimi ninakuja kufanya kazi, matokeo atakuja kuyaona shambani. Nikisema kazi iendelee, Semeni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asanteni sana.